Saa 6 adhuhuri eneo bunge la Kanduyi mjini Bungoma.
Sisi tunataka tupate pesa, lakini mumeamua mnaibia public coffer, hata sisi pia mmeamua kutuibia.
Ndicho kilio cha wanakandarasi kutoka mjini Bungoma wakilalamikia vikali kucheleweshwa kwa malipo yao wanapopiga juhudi za ujenzi mbalimbali katika kaunti hii ya Bungoma, wakiongozwa na mwenyekiti wa wanakandarasi kutoka mjini Bungoma Michael Nyongesa Mahanu.
Lipa our contractors. Our main problem today, how can the Chief Officer Robert Simiyu uchukue 2% withholding tax upeleke KRA? Wanadai watu wetu saa hizi. Mtu anafaa alipe 900 yenye hakupata hiyo pesa. Ukora unatembea nayo hapa eti oh, ukifikisha vitu IB KRA itachukua 2% yake. Shame on you, Mr. Chief. We are not faulty. Contractors si watoto.
We are entrepreneurs, not tenderpreneurs. You have taken us for a ride for long. Time has come that this county, because you have been emboldened to steal from public coffers, you want to steal even money meant for private investors.
Wakianza safari yao kwenye barabara kuu kutoka uwanja wa ndege, wakipita kwenye afisi ya idara ya fedha hadi kwenye majengo ya bunge la kaunti, wakifululiza hadi kwenye afisi ya gavana wa Bungoma. Safari yao haikuishia hapo pekee, walifungia kwenye afisi za seneta wa kaunti ya Bungoma ili kuwasilisha madai ya kilio chao. Isaac Wanyonyi ni katibu mkuu wa wanakandarasi katika jimbo hili la Bungoma.
Tunapotembea hapa, hii sio mwito wetu wa kutembea barabarani. Sisi tunataka tupate pesa, lakini mumeamua mnaibia public coffer, hata sisi pia mmeamua kutuibia. We are telling you, enough is enough.
Kindly, Senator, wewe fanya kazi kama wewe ni kijana. Wacha kulala huku mambo yakiendelea hapa county, wewe umenyamaza. Hii county imefomiwa na serikali yako. Tafadhali wewe chukua jukumu la kusimama imara vile wewe unasema utasimama imara.
Mwenyekiti Michael Mahanu na katibu mkuu wake Isaac Wanyonyi wakiongoza kikosi kizima cha wanakandarasi ili kulalamikia matakwa yao, wametoa makataa ya kilio chao kusikizwa, la sivyo itawalazimu kuandaa maandamano ifikapo juma lijalo.
This Lusaka, this assembly, today, 14-day window, they are on your head. Na msipofanya hivyo, mafamili zenu vile tumeumia, watu wetu wamekufa, wafanyikazi wenu wote wanahangaika.
Ndio wanaanza. Na hii petition ndio tunakupea, hatuwapei maua. Tunawapatia, tunataka matokeo. Lazima governor ajue ya kwamba madharau must come to an end.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.